Majina yangu naitwa Belina Matungwa, ni ndugu wa Meshack aliyepata ajali, ndo nipo kama mwangalizi wake mimi hapa.
Okay. Umekuwa nao tangu lini?
Nimekuwa nao tangu wako hospitali tangu tarehe 21 walipopata ajali, ilikuwa tarehe 20. Kwa hiyo tangu tarehe 21 nilikuwepo nao mpaka leo hii.
Pengine kabla ya ajali ulikuwepo unaishi nao?
Kabla ya ajali nilikuwa na maisha yangu na mji wangu, maana mimi ni mama na familia na watoto watatu. Kwa hiyo baada ya ajali kutokea ilikuwa usiku kama saa 4 hivi huko nilikokuwepo, ndo nilipigiwa simu kwamba ndugu zako wamepata ajali. Kwa sababu nilikuwa mbali sikuweza kufika kwa usiku huo. Kuuliza nikaambiwa tayari wamefikishwa hospitali. Kwa hiyo kesho yake asubuhi ndo nikawa nimefika pale hospitali. Tangu siku hiyo nilivyofika, yani kuanzia hospitali siku zote za matibabu, maana walimaliza muda mrefu sana, sababu tangu mwezi wa 11 huo hospitali walitoka kama mwezi wa 12 mwishoni. Tangu siku hiyo bado nipo nao mpaka leo. Sijawahi kuacha, sijawahi kurudi kwangu, japo na mimi kuna mambo mengi yananitegemea kama mama, sababu kule na watoto naishi nao na watoto wananitegemea mimi.
Tangu kutokea kwa ajali, namna gani unaishi nao?
Maisha tunayapitia ni kama hayo unayoyaona, kusema ukweli, kwa sababu mimi ndo nimekuwa kama kila kitu kwao, kama msaada kwao, kwa sababu kama unavyowaona kutoka nje mpaka niwabebe, niwape balance wote wawili. Kwa hiyo kuamka asubuhi majukumu yote yanakuwa yameniangalia mimi. Ndio niandae watoto, huyo mmoja aende shule, huyu anayebaki ni mdogo, wao wanahitaji huduma na kila huduma yote kama unavyowaona mpaka wasogezewe. Hakuna anayeweza kujifanyia kitu chochote. Kwa hiyo mimi ndo nipo kwa ajili ya mambo yote hayo. Pamoja na kwamba ni jinsia tofauti, lakini inanibidi na nilazimu, lazima nitamuogesha, lazima nimtafutie nguo nimvalishe, yani kila kitu, hata kama ni mafuta lazima nimpake mimi mwenyewe, kwa sababu ana mkono mmoja na mkono wenyewe ni wa kushoto. Na wifi yangu kama unavyomuona hivi alivyo, hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya mguu, alipokaa ni hapo hapo. Kwa hiyo huduma zote hizo mpaka niwafanyie mimi mwenyewe. Kwa hiyo inanibidi hata unajua majukumu hapa kijijini, muda mwingine inabidi uamke uingie shambani kwa sababu hatuna hela kusema tutamuita mtu tumweke shambani aende kupalilia. Maisha yetu ya kijijini lazima utafute kuni. Sio kwamba ni gesi wala mkaa, lazima utafute kuni. Kwa hiyo mambo yote hayo lazima niwafulie, kuanzia watoto mpaka wao wenyewe.
Mm. Okay.
Nakuwa ni mimi kama mimi unavyoniona.
Maisha yao yamekuwa vipi tangu kutoka hospitali na namna wanavyoishi hasa kiafya?
Kusema kweli, tangu watoke hospitali wanapitia hali ngumu ya maumivu. Hakuna ambaye ameweza kutengamaa kwa siku hizo zote kusema kwamba huyu ana afadhali, kwa sababu kama hiki kipindi cha mvua unavyoona, brother anashindwa hata kutoka ndani, yaani muda wote inabidi akae ndani kwa sababu ya hii baridi na mvua ikiwa inanyesha anapitia maumivu makali ya mguu na mkono pia.
Mm.
Kwa upande wa wifi, yani huyo sasa kusema kweli bado anaumia, maana mpaka leo vidonda vyake vinatoa usaha na uchafu unatoka, vidonda havijakauka. Kusema kweli bado yani wanapitia, bado wanapitia katika hali ngumu.
Mm.
Ndio.
Kutokana na hali hiyo, wamekuwa wakitumia nini sasa kujitibia? Labda kuna pata madawa au kuna mtu anawasaidia yeyote kwa ajili ya wao kuondokana hayo maumivu na kadhalika?
Kuna wakati nategemea labda siku hiyo kapita mtu kakuta anapitia katika hali hiyo ya maumivu, kama ana chochote anaweza kuacha, nikatoka kwa dakika chache hizo nikawaacha, nikafuatia hata dawa za maumivu kwa siku 2, kwa sababu labda umenunua dawa za 2,000 na inabidi watumie wote. Kwa hiyo inakuwa ni kwa siku chache, lakini kidogo zinawasaidia, wanatuliza maumivu kwa hizo siku 2 3, lakini bado wana hali ngumu ya maumivu kusema ukweli.
Okay. Ni nini unawaomba sasa wanaokutazama kwa sasa?
Kwa Kweli wanaonitizama kwa sasa, mi naomba msaada wao kwa ndugu zangu hawa kwa kweli. Maana nahisi kupona kwao, hata kwangu itakuwa nafuu kidogo. Kwa sababu mimi mwenyewe hapo unaponiona nimekaa. Sio kwamba kuna kitu natafuta au kuna kazi yoyote najifanyia. Mpaka kuna wakati inafika unaenda kumuuliza mgonjwa, hivi leo tunakulaje? Haya, wanatumia madawa, inabidi labda wapate chai. Unamuuliza leo hamna sukari. Yaani mpaka mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta, roho inaniuma kusema ukweli. Nashindwa cha kufanya. Siwezi kuacha kusema nitatoka niende kutafuta chochote, ni kwamba nipo nao muda wote. Na inanibidi hivyo, siwezi kuacha kwa sababu hawana support yoyote kama mimi sipo. Ndiyo.
Pole sana.
Asante.